Yes, kama nilivyokuambia hapo awali, uko nasi Kaskazini TV, behind the camera niko na Rich Cash, wananiita Dido Master Kia Tanchable Future, Dream Master Clever ndo wanavyopenda kuniita. Leo tumetembelea maeneo fulani hivi ya Mwenge, kipande fulani hivi karibia na Mlimani City, panaitwa Karabashi hapo zamani. Tumekuja kutembelea saluni nzuri sana inaitwa Msukuma. Tunataka tujue kwa nini jamaa ameamua kuipendekeza saluni yake kuita jina la Msukuma na alipata vipi connection ya kufanya kazi na mastaa wengi sana. Tunataka tujue mastaa hao alikutana nao vipi. Huyu tunayemwona mbele hapa ndo mbabe sasa hivi ambaye anatikisa katika jijini kwenye upande wa unywaji. Mimi pia unavyoniona hapa presenter wako nimenyolewa hapa Msukuma Cutting, au sio? Tutaenda kuzungumza naye bwana mkubwa. Mambo vipi bro?
Safi, inakuwaje?
Mzima?
Safi kabisa.
Okay, kwanza tunataka tufahamu uanzo wako au ufanyaji wako wa kazi ya kinyozi, kwa sababu tunafahamu watu wengi hapo zamani walikuwa wanachukulia kazi ya kinyozi ni kama kazi fulani hivi ya ubabaishaji. Tuanzie kwenye safari yako ya kazi ya unywaji.
Ah, kazi ya unyoaji bana, mimi nimeanzia toka niko shule, actually toka niko sekondari huko katika mitikasi hivyo, yani kujifunza je, shuleni saluni ni changamoto. Saluni zile za boarding tulikuwa tunasoma. Kwa kana fanya fanya, kama naweza basi kitu ambacho nikipenda kufanya, so nikawa nafanya shuleni pale, mwisho wa siku nikapata kuna saluni ya shule nikawa nanyonyoa pale mpaka nikamaliza shule, basi nika endelea na mitikasi mingine tena.
Okay, ilikuwa wapi? Ni Dar es Salaam au Mwanza au mkoa gani?
Ilikuwa ni Mwanza. Mwanza. Kwa nadhani shule nimesoma ni mkoa, nimesoma mkoa sasa hivi ni mkoa wa Simiyu. Ilikuwa ni Bariadi huko, kuna shule fulani nimesoma huko ya Kisabato. Kwa hiyo mitikasi yangu mimi imeanzia kule. Baadaye nikaja nikaendelea na shule. Baada ya kumaliza na shule nikaendelea na mitikasi Mwanza.
Okay, safari yako ya kufika Dar es Salaam mpaka sasa hivi umetake over. Watu ukizungumzia Msukuma, sisi tumeanza kukuulizia Mwenge huko, tunaambia mbona hapo tu umekuwa unajulikana sana. Tunataka tufahamu sasa safari yako ya kuja Dar na kuamua kufanya biashara ya unywaji.
Safari yangu ya kuja Dar bana, kiukweli nimeamua kuja kutafuta maisha yani. Unajua? Actually Mwanza nilikuwa nafanya kazi ya kunyoa, nikatoka nika move tena. Nikaja Dar es Salaam mara ya kwanza, tena nikarudi mkoa tena. Nikawa nafanya kazi kwenye mgodi fulani, nikarudi tena nikaja kuja tena Dar es Salaam. Kwa safari yangu haikuwa sio rahisi. Ilikuwa ni safari moja ngumu sana. Unajua kwenye kuhaso tena. Hata kuja Dar es Salaam mimi nimekuja na lori yani, unaona. Kwa hiyo nimefika hapa tena washikaji wana njoo sehemu fulani, nimefika tena mwana anakukataa yani. Basi ndio hivyo, sikukata tamaa, pambana hivyo mpaka nimefika hapa nilipofika.
Okay, watu wanajiuliza kwa nini umeamua kuiita Msukuma Cutting? Kwa nini usingeita jina la mwanao au jina lako mwenyewe ukaamua kuchukua kabila, labda jina la kabila ukaamua kuiweka kwenye saluni yako?
Yeah, actually sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi mwanzoni, yani unajua sisi wengine Wasukuma hatupendi kujificha, yani kuzungumza Kisukuma, tukutana na mtu ni watu ambao wa flat, tuzungumze, kumbe ni Msukuma bana. Sasa ukimwambia mtu jina langu inakuwa gumu kulitamka, inakuwa tu Msukuma Msukuma, basi likapita hivyo. Kwa kulikuwa kuna haja, nikaona kwani tusumie jina likawa ndio brand name, kwa sababu nimeshakuwa jina ambalo kila mtu amelizoea afu ni rahisi. Yeah. Kwa na tunaona sasa nyingine wanaita majina tofauti, mara California, mara si Miami, mara nini. So nikaona ni vema kwa sababu imekuwa ndo kama brand name yangu, ni trending name. Kwa hiyo nikaona imekaa vizuri pia na ku brand pia society yetu pia na community yetu kuliko kutumia majina ya watu wengine ambao wako Ulaya wako na nini. Yeah.
Mmekuwa na bahati sana watu kutokea Mwanza na kwenye kabila hususan la Wasukuma kwenye upande wa tasnia ya music tumeona wakina Baraka Da Prince, Young Killer na wakina Fid Q. Lakini pia tumeona sasa hivi wewe kwenye upande wa kinyozi umekuja ku take over. Unazungumziaje ile swala kwenye mapokezi ya Dar es Salaam kwenye upande wa tasnia yako?
Actually mimi naamini sisi watu wa mkoani tunatoka mikoani tuna tofauti kidogo na watu wanaoishi Dar es Salaam hapo, kwa sababu wao ni wanaamini born here kwamba si born town. Sisi tunapotoka mikoani kwetu tuna njia zetu, yani tunaamua kuja kufanyaje, kupambana, kufanya kazi na kujituma kwa nguvu nyingi, tukiamini sisi maisha yetu kule ni maisha duni. Kwa hiyo tukija kwenye mji kama wa Dar es Salaam hatutakiwi kuridhika na kujiamini kwamba sasa sisi ni kufanya kazi. Sisi Wasukuma sisi bana, kiukweli ni watu ambao tunapiga kazi, hatuchagui kazi. Kazi mi brother, kabla ya kufanya kazi ya kunyoa tu, sababu nilipofika Dar es Salaam sikufikia tu kwenye kazi ya kunyoa, nishafanya kazi za ulinzi yani, hadi kazi za upishi nishafanya, yani tafuta tu connection yani, kwa sababu Dar es Salaam ni mji fulani ambao ukuta kwa mfano watu wa saloni wale Ni watu fulani hivyo ambao ni wabinafsi sana, ni selfish. Nenda sehemu kuomba kazi bwana, inakuwaje? Na kama mtu anakuona ana nani, anakuignore yani, ah bana ni cheki, yani ni watu fulani ambao wanapenda kazi kwa kujuana sana. Yaani pasi kwa kujua Dar es Salaam mtu hawezi kufanyaje, hawezi kukupa kazi. So yani ukipata kazi ni bahati tu labda hivyo, lakini watu fulani ambao wanajuana, wanaamini kwamba sijui nikwambie, yani asipokuwa na watu Dar es Salaam saluni yoyote huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo ni watu fulani ambao walishajitengenezea kundi, yani kuna watu wa Kinondoni, kuna watu wa Sinza, kuna watu wa Mwenge, watu wa wapi. Kwa hiyo watu wana matabaka, watu wa saluni. Wao wametoka wapi? Wametoka Sinza, wametoka nini? Basi yani design kama vile wanakunjiana fulani hivi. Unaona? Kwa hiyo hicho kitu kilinifanya pia nikawa na hasira sana na kupambana kwa nguvu. Mimi nishakwenda kuomba kazi sehemu, leo hii hapa watu wananitafuta wao tena. Unaona, nataka nifanye kazi na wakati kipindi kile mtu alikukataa. Kwa hiyo mimi naamini kufanya bidii binafsi na kupambana, kufanya kazi kwa bidii, kila kitu kinaweza kikaonekana, kujituma. Kosi watu wa Mwanza tumejaliwa kufanya kazi kama Mheshimiwa marehemu Magufuli alikuwa anafanya kazi sana. Kwa hiyo sisi ni watu ambao ni kupiga tu kazi yani. Kwa hiyo mimi naamini ukifanya kazi nzuri na ukapambana, watu wakaiona, ya natoboa, hamna uchawi.
Ya, nimeona hapa kwako nimefika, nimekutana na wadada wengi sana, kutana na vijana wengi sana. Mpaka sasa hivi saluni yako imetoa ajira kwa vijana wangapi?
Actually vijana wako wengi, hata 17 hivyo wanafika. Sababu ninaamini mimi ninachowashauri vijana wenzangu ni kuamini katika unachokifanya. Sababu wengi kama ulivyosema, hii kazi ni kazi fulani ambayo watu walikuwa wanaichukulia poa sana. Ila wenzetu nje wanafanya kikubwa na wanaamini hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo tumeshasaidia vijana ambao wengine tofauti, tunaamini kwamba na kuna vijana wengine pia wanajifunza wapo. Kwa lengo ni kupanua wigo na kutengeneza ajira kwa vijana wenzetu wengine, kwa sababu saa hizi ajira hakuna. Watu tunasoma tunaweka tu vyeti ndani. Kwa hiyo tunaamini tukipanua, hatutaki kuishia hapa, tutengeneze wigo uwe mkubwa, na tunawakaribisha tena vijana wenzetu ambao wanapenda kujifunza, wasikate tamaa, waje tujifunze. Na sisi tu tasnia yetu iwe kubwa kama ya muziki unavyoona leo hii hapa, kwamba watu wanaenda kushindania tuzo huko nje za muziki. Huko Marekani wanafanya awards za kutosha, hata Kenya tu hapo kuna awards za kutosha, kuna Mashujaa Awards East Africa, mambo ya categories zinakuwa labda mambo ya fashion, hairstyle na nini, na kuwapa motisha vijana kama watamani kwamba unajisikiaje leo Tanzania tukawa na hairstyle kwamba the best hairstyle Tanzania, afu una tuzo yani heshima hapo ambapo mtu hii kazi itaendelea kuheshimika na watu wazidi kupenda na kufanya vitu vikubwa vizuri. Yeah, of course.
Okay, hapa sasa hivi kuna mtazamaji ambaye sasa hivi anakutazama na anatamani afike hapa saluni kwako, tutampa direction, lakini sasa anataka kujua price yako. Bwana, naweza nikaenda nikanyoa pale, naweza nikaambiwa 100,000 au 200,000. Unamwambiaje yule Mtanzania ambaye sasa hivi anakutazama?
Si price zetu ni za kawaida tu za wote. Sasa ni sisi tunafanya kazi na kila mtu anaweza ka affordable, kwa sababu ndio maana tumekaa Mwenga, sababu Mwenga hapa ni kama center. Kama mtu yoyote tungeweza kwenda kukaa Mbezi Beach kulingana na brand yetu kubwa na nini, au tukawabagua watu, lakini sisi price zetu ni za kawaida kabisa, wala mtu asiogope kuuliza. Anaweza kauliza kwa Instagram page Msukuma Cutting, Msukuma Cutting underscore TZ, atajibiwa tu vizuri pale, bei za kawaida. Wale wasiogope kutaka kuwa na brand kubwa, imaanisha kwamba tunawanyima fursa watu wengine ambao wanataka kupendeza. Sisi tunafanya kazi na kila mtu, so price zetu ni za kawaida tu, nadhani ndio hivyo.
Okay, tutoke moja kwa moja sasa, tumepata kidogo historia yako, tunataka tukazungumzia hiki ambacho wengi sasa hivi wanakaa wanajiuliza, Msukuma ni nani? Kutokana na watu uliofanya nao kazi, kumekuwa na maswali mengi sana kwenye social network, kwenye masuala ya media. Tumeona umefanya kazi na MARIOO. Wewe connection yako na MARIOO ilianzia wapi, au kukutana kwako na MARIOO? Tuanzie hapo.
MARIOO ile ilikuwa sio ya kwanza, ile ni kama ya pili au ya tatu. Huko sehemu ni way back huko nilikuwa nafanya kazi nishakutana naye, lakini ile ilikuwa kama ya tatu, na kwa tuna shoot video ya Naogopa. So kwa na shoot video pale kana namnyoa na nini, kana namnyoa, nimeanza kunyoa HARMONIZE na nikamnyoa MARIOO pale. Kwa mtu ambaye anifahamu, kwa tufahamiana. Kwa ilikuwa ni hivyo tu nadhani.
Okay. Sasa nataka pia nifahamu, umeniambia kwamba MARIOO ulikuwa naye way back na MARIOO ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Nataka uizungumzie kidogo ukutanaji wako, yani mlivyoanza kukutana wewe na MARIOO ilikuwa ni wapi na mpaka yeye akakuamini akasema da bro, mimi nakubali sana kazi yako.
MARIOO mimi nikutana naye Kimara, alikuja Kimara kule, nilikuwa na salon tufanya kazi kule. Alikujaga kule, of course nikamkaa nimewahi kumnyoa pale kama mara mbili nadhani. So akaa sasa kule kukaa ni mbali, mimi nikaa ni tukawa tumepotezana kidogo hivyo, umeona. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ndo hivyo, tukawa baada ya kupotezana hapo ndo tukuja kukutana kwenye video naogopa. Basi mwanangu fresh, tukatisha unyama, basi kwa ndivyo ilivyokuwa.
Wengi wanalalamika kuna ugumu fulani wa kufanya kazi na mastaa. Uona mzungumziaje MARIOO kwenye kufanya naye kazi?
Kwangu mimi unajua kila kazi ina changamoto mzee wangu, kwa sababu hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Kila binadamu ana mapungufu yake, na kwa upande wangu mimi simzungumzie mtu. Mimi naona ni mshikaji ambaye yuko poa, fresh sana, niko hata nani yule meneja wake mtu ambaye yuko poa sana, Aba, ni Aba nadhani. Unaye away from Mwanza yule mshikaji na yeye. Kwa hiyo ni watu ambao peace sana yani. Kwa hiyo mimi kwa MARIOO kiukweli ni mtu ambaye mshikaji tu yani, hana noma. Bana fresh mwanangu fresh hivyo yani. Kwa hiyo yeye anachokitaka yeye bana kutufanyia hivi basi tunafanya. Hata kumshauri tufanye hivi, anaelewa kwa hivyo.
Naogopa imekuwa ni nyimbo kubwa sana. Toka mwanzo wake na korabo pia watu wengi wameizungumza na imekuwa nyimbo kubwa. Kwa upande wako Msukuma, hebu tuiweke kwenye hili pia.
Naogopa kweli ni nyimbo kubwa kwa sababu mimi nimeanza kuisikia kabla haijatoka. Ni jamaa kipindi nisikize ile ngoma, hata mshikaji mwambie nyimbo ngoma kali sana, umeona? Ni ngoma moja kali, hata video yake ni kali ikitoka sio poa, video moja kali sana. Kwa hiyo nadhani watu wajiandae tu kwa ajili ya kuangalia video. Video yake imepoa kwenye mwezi sana. Kwa hiyo ni video moja kubwa sana. Kwa hiyo wasubirie tu, nadhani wa Tanzania watairelease, wataiona.
Okay. Neno lolote labda kwenye mziki wa MARIOO, kwa sababu tunaona MARIOO kila siku ni msanii ambaye haendelei kurudi nyuma, anaendelea kukua. Una kitu gani cha kumuelezea Mtanzania ambaye sasa hivi anakutazama kwamba kwa msanii kama MARIOO unamwona wapi baada ya miaka 5 au 10?
MARIOO ni msanii mmoja ambaye kwa kumfahamu mimi ni mtu ambaye anapenda kufika mbali, kwa sababu msanii ambaye kila siku anapenda kujifunza, anajumuika na wasanii wenzake tofauti tofauti na kupata vionjo tofauti tofauti. Mtu kama huyo hapo ni mtu wa kuogopwa sana. Kiukweli MARIOO kwa mtazamo wangu mimi ni msanii mkubwa sana, mimi namuona mbali sana. Kwa mtu ambaye hapoi yani, toka ameanza muziki wake hajawahi kupoa, alafu nyimbo zake zote za ukweli. Hakuna nyimbo ambayo yani nyimbo ya MARIOO mtu ambaye akasikiza asikubali. Nyimbo zake ni kali sana. Mimi namuombea tu aendelee kufanya vizuri na mapambano na timu yake ile pia anafanya kazi iko vizuri. Ndio maana pia anafika hapo. Nadhani sometimes wasanii nao wanafeli kwa sababu kutosikiliza timu yake aliyokuwa nayo. Lakini MARIOO ni msikivu, ni mtu ambaye yani watu wake wote anaelewana nao. Kwa hiyo changamoto kwenye kazi zipo, ila mimi naona msanii ambaye anakuja msanii mkubwa Tanzania. Na sio kuja kuwa. Sasa hivi MARIOO ni msanii mkubwa. Sema tu labda kuna vitu vidogo tuseme labda kuna Tanzania akashamaliza, labda international tuzungumzie. Nadhani atafika mbali zaidi.
Okay, tuchomoe kwa MARIOO, tuje kwa Harmonize ambaye sasa hivi yeye ni tunaweza tukasema anafananishwa na watu wengi sana hapa Tanzania. MARIOO ni msanii fulani ambaye anapenda pia kwenda na timing. Ameamua kufanya kazi na kaka yake Tembo. Wengine wanapenda kumuita hivyo au mbunge Harmonize. Harmonize ameamua kubless pia kazi ya MARIOO. Tuizungumzie kwanza kwenye kazi kwanza ambayo Harmonize aliamua kutia nguvu yake kwenye ile Naogopa.
Ya ni kitu kizuri alichokifanya Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anaamini katika vipaji na kusaidia watu wengine ambao wafike nafasi level aliyofika yeye. Kwa mtu kama huyo hapo nadhani ni mtu ambaye anatakiwa awe ni mfano wa kuigwa na asikatishwe tamaa. Aendelee kusapotiwa, kwa sababu ni mtu ambaye unajua kwa wasanii wa Tanzania akishakuwa msanii mkubwa sana inakuwa ngumu sana kufanya collab na msanii mdogo. Anatamani afanye na yani wasanii wengi wenye lebo Tanzania, ana msanii akishakuwa na wasanii wake hataki kufanya kazi na wasanii wengine wa nje, kwa sababu anaamini kwamba yeye either anaweza akapoteza au kwa hiyo wengi wao wanakuta anafanya kazi na wasanii wake yeye mwenyewe ili kusudi kuwatengeneza nao wakuwe wakubwa kama yeye. Lakini kama mtu ambaye ameamua kubless kwenye nyimbo ile pale, ni mtu ambaye anatakiwa asapotiwe, na tu kwa wasanii wengine pia kiwe ni kitu cha kuigwa. Unaona bwana.
Kwa sababu sio jambo dogo. Harmonize ni msanii mkubwa, Marioo naye kwa nafasi yake ni msanii mkubwa. Kwa nadhani hii chemistry imetengeneza kitu kizuri mpaka nyimbo pia imekuwa kubwa.
Okay. Umefanya naye kazi Harmonize. Tuliona pale kwenye page yako ya Instagram na pia watu wengi sana wamekuja wamecomment sana pale kuhusiana na kazi ile ambayo umeifanya. Imekutengenezea nini kwako? Tuanzie hapo kwanza. Kwenye kazi ambayo wewe uliweza kufanya na Harmonize kwenye kumtengeneza muonekano.
Kia kwanza trust kwa watu wengi pia, kwa sababu ni msanii ujue, ni msanii pia ni kioo cha jamii. Kwa trust na kupata pia kuongeza fan base kubwa. Kwa ni kitu kizuri. Mimi kwangu ninaamini kwamba ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sio kwamba mimi najua sana, lakini ukifanya kitu kizuri kinafika mbali. Kwa hiyo kiukweli mimi imenifikisha sehemu, namshukuru Mungu. Kwangu mimi ni faraja, ni kitu kikubwa sana kwa unajua vitu sisi katika watu kazi zetu hizi watu wengi sana wanachukulia poa, afu watu wengi sana wanadharau, ila kiukweli ni kazi ambayo yani kazi zetu sisi ni kama daktari, ni like madokta, sisi ni kama daktari, kwa sababu sisi ni kazi ambayo unaweza kukutana mtu na kila mtu, haijalishi ni mbunge, haijalishi rais, haijalishi nani, kunyoa utanyoa tu, ni kama stari yani kwamba haijalishi wewe ni nani, utaenda tu. Yani hii kazi kama tuseme kama jeneza utalipanda tu. Unaona? Haijalishi wewe ni nani. Kwa ni kazi ambayo yani inamgusa kila mtu. So far watu wanakuwa waichukulia poa, lakini ni kazi moja kubwa sana. Kwa hiyo uamini pia kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine, naweza kafanya mtu kikawa kikubwa, ndo kama hivyo. Mimi kiukweli kazi yangu ndio imenifikisha hapa nilipo, inalea maisha yangu. So ni kitu kikubwa sana kilichofanyika pale kwa Harmonize, kwa namna yote kimenisogeza.
Haukupata ugumu wowote labda kwenye kuanza naye kufanya kazi?
Actually mimi Harmonize amenitafutaga mwenyewe, umenielewa vizuri, alini DM. Yaani unajua mtu ambaye ukifanya kitu kizuri kama kinafika. Harmonize mimi aliwahi kuni DM Instagram yangu. Let me nikuonyeshe hapo.
Hebu tuone kidogo.
Jeshi.
Kama nilivyowaambia kwamba brother mkubwa hapa ashafanya kazi na Harmonize na tunafahamu Harmonize ni msanii ambaye amefanya vizuri sana Tanzania na dunia kwa ujumla. Pia Mbosso Khan
Asali kwenye mzinga wa nyuki.
tutaenda kuzungumzia pia, tutajua vingi sana kuhusiana na bwana mkubwa kazi alizofanya. Anaitwa Msukuma, anapatikana hapa maeneo ya Karabash Mwenge, kama nearest na Vinyago. Ukipita kama unataka kwenda Ubungo, mkono wako wa kulia utaona kuna sehemu fulani hivi amazing. Ukishuka tu ukiulizia bwana, nataka niende kwa Msukuma saluni, unaweza ukafika. Bro, tuende kwa Harmonize. Tunafahamu Harmonize ni msanii mkubwa sana. Mimi mwenyewe nikiwa kama host nilishawahi kufanya naye kazi, lakini pia hata ufanyaji wangu wa kazi na yeye kwenye exclusive kama hizi nilikosa. Tuzungumzie kwako kwenye ufanyaji wake na kazi naye.
Harmonize mimi nadhani alinicheki mwenyewe tu kama brother ambaye ana appreciate kazi. Kwa hiyo actually before Harmonize mimi nilifanya kazi na wasanii wengi tu wengine wakubwa tu Tanzania hapa, kwa sababu ni labda kulingana na muda na matukio, umeona. Lakini ni mtu ambaye alinicheki Harmonize, ana appreciate kazi zangu vizuri, basi ndio tulianza kufanya kazi pale.
Okay, wengi wanawishi kwamba msanii mkubwa yoyote kuweza kufanya naye kazi kuna changamoto mbalimbali ambazo unakutana nazo. Wewe kama kinyozi kwenye kufanya kazi na Harmonize kuna changamoto zipi ambazo ulishawahi kukutana nazo?
Changamoto, kila kazi ina changamoto, mimi naamini hivyo. Kwa changamoto zipo, sipendi kuzielezea sana, lakini changamoto zipo. Je, kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa nadhani tunafanya kazi vizuri, ya changamoto hazikosekani. Yaani sitaki kuingia deep sana. Nadhani changamoto zipo, hakuna mtu asiyekuwa na changamoto, kazi zote na changamoto. Hata yeye mwenyewe ana changamoto na kazi yake, hivyo yani.
Okay, sasa twende kwenye kazi na Konde Gang. Nadhani ulishafanya kazi na wasanii tofauti pale Konde Gang. Tunataka tuzungumzie pia kama msanii kama Ibra. Sasa hivi ana kazi yake inaitwa Rala, ni nzuri sana na watu wengi wanazungumza kwenye ukubwa wa video yake. Wewe kama kinyozi na mtu ambaye unapenda mziki mzuri, kazi ya Ibra unaizungumziaje?
Ibra afanya kazi nzuri kwa sababu nadhani kwa kumzungumzia Ibra mimi naona kitu kimoja, Ibra anapenda kujifunza kwa watu waliofanikiwa, ndio maana pia anafanya vizuri na ngoma ile ni kubwa na video pia itakuwa kubwa zaidi.
Wishwate nikuite sweetheart.
Unasema kwamba ulishawahi kufanya kazi na Ibra. Pia hakuna kitu chochote ambacho labda Ibra alishawahi kukueleza kwamba bana, nahitaji wewe kama mtu ambaye kinyozi ni kuone unasogea sehemu fulani kama ushauri pia kukupa?
Yaani ni watu mimi acha tu kwa na Ibra, hata Konde mwenyewe ni mtu ambaye tukikaga tunapiga story. Kwa ni mtu ambaye anazungumza uhalisia wa maisha kwamba ukifanya kitu kizuri ukafanya kitu watu wanakiona, unaelewa? Kwa pambana, fanya tu kazi nzuri, watu wataiona, utakutana na mtu ambaye ni maarufu, atakusogeza sehemu fulani. Hivyo kwa ni ushauri ndo mara nyingi nikaa mimi nikaa na Konde anazungumzaga hivyo.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazinimix.
Cho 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 cho. Kama Maida Biz Gang pull up on your block switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazinimix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Aba yo unaangalia Kaskazinimix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala cha boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazinimix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.